Kuwa na maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza kwa nini taifa la Israeli chini ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu anaichukia sana Hamas na kuna nini kati ya Hamas na Benjamin Netanyahu. Sasa leo nataka nikakwambie jambo moja ambalo kubwa kweli kweli. Kwanza inabidi ufahamu kwamba Benjamin Netanyahu anatuhumiwa kwamba ndiye aliyeiwezesha Hamas kufanikisha utawala wake pale Gaza, lengo kuu likiwa kuua kabisa wazo la taifa huru la Palestina. Netanyahu leo anaishutumu Katari kwa kuipa hifadhi Hamas, lakini kumbuka jambo moja, historia inaonyesha wazi kwamba yeye mwenyewe aliwahi kushirikiana na kuhakikisha Hamas inaimarika zaidi. Adui mkubwa wa Israeli ni taifa la Palestina. Kama unavyofahamu, mgogoro mkubwa ambao umedumu kwa Mashariki ya Kati ni Israeli na Palestina. Sasa inadaiwa kuwa Benjamin Netanyahu akaisponsa ile Hamas ikapate nguvu pale Gaza ili kulisambaratisha lile taifa la Palestina na Hamas ibaki na nguvu pale Gaza. Sasa ushahidi ambao umetolewa yani kupitia WikiLeaks 2007, mkuu wa ujasusi wa IDF Amos Yadlin alimwambia balozi wa Marekani kwamba Israeli ingeona ni bora Hamas ikatawala Gaza. Kwa nini? Kwa sababu ingekuwa rahisi kuitendea Gaza kwa uhasama. Baada ya 2009 Netanyahu ameruhusu fedha na bidhaa kuingia Gaza, jambo lililothibitishwa na uchunguzi wa gazeti la Haaretz. Kuanzia 2014 kwa msukumo wa Netanyahu, Katari ikaanza kupeleka dola milioni 30 kila mwezi huko Gaza, hatua inayoungwa mkono ambayo iliungwa mkono na hata Marekani. Awali Qatar ilikataa, lakini Netanyahu mwenyewe alisisitiza malipo yaendelee, akiyaita dhamana ya utulivu. Kauli za viongozi wa Marekani, Senator Chris Van Hollen alisema wazi mwaka 2024, akasema mtu yoyote anayetaka kuzuia taifa la Palestina lazima aimarishe Hamas. Lengo kugawanya Wapalestina kati ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas na Ukingo wa Magharibi chini ya mamlaka ya Palestina. Netanyahu aliamini mradi Hamas inaonekana kama kundi la kigaidi, basi jumuiya ya kimataifa haitakubali taifa moja la Palestina. Waisraeli wenyewe wamekiri kwamba waziri mkuu wa zamani Ehud Barak amesema Netanyahu alikuwa akilipa Hamas fedha za ulinzi ili kuua kabisa mpango wa suluhu ya mataifa haya mawili. Mkuu wa zamani wa Shin Bet Ami Ayablom alifichua kwamba Netanyahu alihimiza Katari kutoa jumla ya dola bilioni 1.4 taslim kwa Hamas. Mwanaharakati Shikma Bressler anamshutumu Netanyahu kwa kufadhili Hamas kuhujumu mazungumzo ya mateka na kuimarisha usalama wa Israeli yenyewe. Wataalamu wanalinganisha hii na historia ya Marekani. Profesa Geoffrey Sanchez anasema mpango wa Netanyahu unafanana na jinsi CIA ilivyofadhili Osama bin Laden miaka ya 1980. Lakini swali ambalo lililoibuka ni je, kufadhili Hamas Netanyahu alijaribu kuilinda Israeli au aliweka msingi wa maafa ambayo dunia nzima inaona hii leo? Maana hiyo ndio historia kubwa ambayo kama ulikuwa ufahamu. Kwa hiyo kutokana na vitu ambavyo vinaelezewa na uchunguzi uliofanyika ni kwamba Hamas ilipandikizwa na Israeli yenyewe, lakini hivi sasa wanataka kuiondoa kabisa. Hatujajua changamoto gani ambazo zimepitia hapa katikati, lakini huo ndio ukweli wa kwa nini Netanyahu anaichukia sana Hamas na anataka kuwaondoa kabisa na kuhakikisha hawapati nguvu tena pale Gaza.